Kukaa mbele za Bwana. Kuna mambo Mungu amenifanyia. Jana tulikuwa na mke wangu pale, tulibaki tunalia tu machozi kwa mambo ambayo Mungu ameyafanya. Mambo ambayo ningesota hata miaka 20 nisiyapate au maisha yangu yote, lakini kwa kuitii sauti ya Mungu tu kwamba ingia kwenye hayo maombi, nililia machozi nikasema, Mungu, mbona unafanya kuliko hata nilivyofikiri? Mbona unafanya kuliko, yani vitu vinafanyika. Na Saidi B, Mungu akanionyesha mipango ambayo shetani alikuwa ameipanga. Nilisema, Mungu, mbona ukilinganisha hivi visiku vya kufunga na kuomba, ukilinganisha na ambayo umefanya, no, yani haimechi kabisa. Nakwambia kutotii sauti ya kuomba kuna gharama kubwa sana kuliko gharama ya kuingia kwenye maombi. Gharama ya kuingia kwenye maombi, utaumwa kichwa tu, utasikia kizunguzungu tu, lakini majibu utakayoyapata sio ya kawaida, sio ya kawaida, sio ya kawaida. Watu wengi wamezunguka mlima ule ule kwa muda mrefu kwa sababu hawataki kuisikia sauti ya Mungu. Wanaenda kimazoea. Nakwambia nenda ize ize, utapata vitu vya ize ize, lakini vitu vigumu, vitu vizito ambavyo haviwezekaniki, ambavyo wenzako wamevizoea, vile vitu vya kiwango kingine ambacho Mungu amevisema vinapatikana kwa gharama, havipatikani kirahisi tu, alafu gharama yenyewe ni ndogo sana, ni ndogo sana. Nililia machozi. Kuna mtu alinipigia simu ya ajabu sana. Nilipoona mpango ambao shetani alikusudia, nilisikia tu kulia machozi, nikasema, Mungu unafanya kupitiliza, Mungu unafanya kuliko kawaida. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, haleluya. Hey, natamani nikwambie kila kitu, lakini tulia tu, bado naendelea na mfungo, na ikiwezekana mimi nitaunga mpaka Januari, kwani shilingi ngapi? Haleluya! Kama Mungu ndio anajibu namna hii, ni raha. Haleluya! Hakuna haja ya kulia Bwana. Tunaye Mungu anayeweza yote, anaweza kujibu zaidi ya tuombavyo, anaweza kujibu zaidi ya tunavyowaza. Nasema unayoyawaza ni cha mtoto. Mungu anataka kufanya vitu vya ajabu vya kushangaza dunia. Nasema ulimwengu utatikisika kama watu wakiamua kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Maana Mungu anafanya kadiri ya nguvu iliyoko ndani yako. Mungu anaweza yote, lakini shida huko ndani yako, nguvu zako zikoje? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya. Tuliangalia kipindi kilichopita juu, tulikuwa tunaelewa maana ya kufunga. Tukaangalia kufunga ni nini, tukaangalia mambo ambayo unafanya unapofunga. Mtafute Mungu, usitafute mambo yako, usitafute vitu vyako, mtafute Mungu. Mweke Mungu wa kwanza, tengeneza mazingira yako. Bwana asifiwe. Hicho ndicho kitu cha kufunga, alafu omba kwa ajili ya wengine. Leo tutaangalia kidogo juu ya matokeo ya kufunga. Haya, tuliangalia matokeo ya kufunga tayari. Tuliona kwamba mtu ukifunga unaisikia sauti ya Mungu clear. Watu wengi wamekuja wananiambia, mtumishi, Mungu ameniambia hiki, nimeona hiki, nimeona hiki. Bwana asifiwe. Nakwambia maombi ya kutamkiwa tu inaitwa feel good gospel, ambayo inahubiriwa sana kwenye kizazi tulicho nacho. Uingie kanisani ujisikie vizuri, nasikia raha, lakini hayatakutoa kwenye hayo mateso. Hiyo feel good gospel, yani ujisikie raha, kuburudisha tu nafsi yako. Lakini tunahitaji injili ambayo itatukamua, itatutoa kwenye hali ya kujiona sisi ni wa kawaida, itupeleke mahali pengine tofauti. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na Usifikiri Mungu akiongea ataongea kama wanavyokuongelesha wengine. Nenda ukabarikiwe, fanikiwa, stawi, miliki. Mungu atakuongelesha vitu vigumu. Mwingine akasema, mtumishi, kila nikifunga naota mandoto mabaya mabaya. Hayo ndio yanakuhusu, hayo ndio ya kuyashughulikia. Mtumishi, nikiomba nakumbushwa vitu nilivyofanya utotoni. Kuna ujinga ujinga niliufanya, naona unakuja tu. Huo ndio unatakiwa kuushughulikia. Bwana asifiwe. Sio kuambiwa tu nenda ukamiliki, nenda ukatawale. Kuna vitu ambavyo Mungu atakuongelesha mpaka masikio yatawasha. Bwana asifiwe. Ndio maana ya kufunga. Lakini tunapokuja kufunga alafu tunapewa tu vitu vyepesi vyepesi, unatoka kifua mbele unasema ninakwenda, nakwambia utashangaa, utapiga mark time hapo kila siku mpaka mizizi imeng'olewa, mpaka chanzo cha matatizo kimejulikana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaisikia sauti ya Mungu, na Mungu haji kukupamba pamba kama wanavyokupamba wengine. Mungu haji kukupamba pamba, ataongea na wewe. Na wengi Yesu aliowafanyia miujiza ni wale ambao kwanza Mungu aliwaongelesha. Imani ni nini? Alipokuwa anawaambia imani yako imekuponya, alikuwa na maana hii. Mungu alikuongelesha, ukafanya ambacho Mungu alikuongelesha, ndio maana unapokea uponyaji ulio nao. Maana imani huja kwa kuisikia sauti ya Mungu. Aliyemwambia Zakayo panda kwenye mti alikuwa ni Mungu. Aliyemwambia yule mama aliyekuwa anatokwa na damu kwamba nenda ukaguse upindo wa yule jamaa anaitwa Yesu utapokea uponyaji. Yule mama kuhangaika na vingine aligusa upindo. Kuna kitu Mungu atakuelekeza, ukikifanya hicho utatoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shida watu hawataki kufuata maelekezo Mungu anayotaka kuwaelekeza. Wanataka kusikia tu vile ambavyo wanasikia raha wenyewe. Kuna mama mmoja akanijia Jumamosi asubuhi, anasema, mtumishi, Mungu kaniambia chukua hela yote ya chakula cha wiki upeleke kwa mtumishi wangu. Chakula cha wiki, na sijui nitakula nini wiki hii, huwa natumiwa tu hii pesa, nimeambiwa ilete. Nikasema ni Mungu kweli yuko, sauti ya Mungu naijua sana, ni mama mchungaji. Akasema sauti ya Mungu naijua sana, Mungu hata akikohoa najua amekohoa. Kwa hiyo aliyeniongelesha sio pepo, ni Mungu. Nimejaribu kuzugazuga, nilikuwa na hiyo hiyo, nikamwambia sina nauli. Akasema ghafla nikaona 500 iko pale. Akasema hii 500 itakufikisha kwa mtumishi. Akaleta ako kasenti kake ka chakula akaweka pale. Na mimi kama Elia alipomfanyia yule mjane, nikamwambia leta, nataka kula. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akisema ni kwa faida yako, sio kwa hasara yako. Mungu akisema ni kwa faida yako, sio kwa hasara yako. Acha, umeonewa huruma sana na unakwenda ukilengalenga na machozi. Kumbe unajihurumia. Inaitwa roho ya kujihurumia. Inafika mahali fanya maamuzi. Yule mama nikaomba naye, wakati naomba akaanza kujionekania mwenyewe. Mungu akawa anaongea ndani yake, asema sasa nimejua ya kwamba unanipenda, na kwenda kufungua milango yake. Yaani tumeachana tu, amefika hapo getini, anasema mtumishi, nimetoka hapa tu getini, nimekutana na kitu cha ajabu, nimepewa ile hela yote kwa ajili ya chakula. Bwana asifiwe. Amefika nyumbani anasema mtumishi, kingine cha kushangaza nikwambia haya kupita masaa mawili, anasema nimekuta mtu ananisubiri, nilikuwa namdai muda mrefu mpaka nilikata tamaa kumdai, ameleta pesa yangu kama anakimbizwa na polisi. Haleluya, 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 haleluya. Mengi magumu tunayapitia kwa sababu ya kutoisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo tulisema hayo ni matokeo ya kufunga. Unaisikia sauti ya Mungu, alafu nguvu za Mungu unazipata. Bwana asifiwe. Tukaona nguvu za Mungu unazipata kwa sababu tu ya kufunga na kuomba. Bwana asifiwe.
Upako haupatikani huko unakokwenda kwa kinapokea pakwa mafuta. Mmoja jana kanichekesha, ambaye yani kuna mwenzangu ana kachupa kama mafuta, jicho likicheza tu tayari kaishapaka ta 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 ta. Akiona bosi amekasirika tayari kwenye kapochi ta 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 tayari hapo anatoka anatoa macho kama chura aliyebanwa na mlango, anaangalia nini kitatokea. Unaishi maisha ya namna hiyo mpaka lini? Wewe tulia mbele za Bwana, atakuachilia upako unaotoka kwake. Haleluya, haleluya. Tukaona kwamba kufunga matokeo yake kunakupa mpenyo katika hali ngumu. Utapenya namna gani? Utapenya namna gani? Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe. Kama ukifunga sawa sawa, swala sio kufunga tu, ukifunga sawa sawa, nakwambia utamuona Mungu. Shangaza. Shilingi 1,600,000 zikiwa zimebakia dakika chache, nikawa nawaza, Mungu, nitafanyaje? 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 Ghafla alitokea mama mmoja ameshika bahasha moja nene, ndani yake kuna 1,200,000. Akaniambia, mtumishi, Mungu amenituma hizi pesa. We jamani, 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 hivi utadharau kufunga? Nakwambia hata nani aniambie kwa nini unafunga, aseme atakavyotaka. Nimemwona Mungu kwa sura nyingine ya tofauti. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimemwona Mungu live, hata sijamaliza ile safari inayoendelea. Kwa nini niachie njiani? Nimemwona Mungu akitenda mambo makubwa na ya ajabu. Mwaka 2023 ni mwaka wa kupaa, sio wa kukimbia tena, ni mwaka wa kupaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Achana nao watakazoanza Januari, siku 21, siku 40, siku 90, siku 100. Mmechelewa. Nasema wakati ni sasa, majira ni haya. Kuzimu inapanga mikakati, sisi tunapangua. Kuzimu inapanga mikakati, sisi tunapangua. Wameshakushukia ramani, hapo ndio unaingia, unakurupuka kutafuta shuka wakati kumeisha kucha, wenzako wako mtaani, alafu wewe ndio unaanza kumtafuta Bwana. Too late. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninajua hiyo ni ngumu kumeza, lakini utameza tu mwaka huu. Haleluya, haleluya, glory to God. Kwa hiyo inakupa kupenya mahali pasipopenyeka. Haleluya. Kuisikia sauti ni kitu cha muhimu sana. Wengi Yesu aliokuwa anaombea walisikia sauti ya Mungu kwanza. Bwana asifiwe. Watu ambao Mungu ameongea nao wanapokuja, mtumishi, kuna kitu Mungu ameongea na mimi hivi na hivi na hivi, kuna kitu nimekiona hivi na hata kuwahudumia ni rahisi, maana tayari wamejiconnect na Mungu. Wewe unatumika tu kama ya kumalizia kazi. Ndio maana Yesu alikuwa imani yako, imani yako. Anamuuliza mtu unataka nikufanyie nini? Lakini siku hizi usiseme chochote, anakuangalia uso, akuona na pepesa pepesa na kucheki, naona, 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 ona sana. Lakini sisi tunajionekania wenyewe. Haleluya, haleluya. Leo nataka nikwambie kitu kidogo. Bwana asifiwe. Ya njia sahihi ya kufunga. Njia sahihi ya kufunga. Tumeambiwa tunaomba hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Leo tutaangalia kidogo njia sahihi ya kufunga. Safari inaendelea. Isaya 58 anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Nyumba ya Yakobo ni kanisa. Mimi nimeitwa kwa ajili ya kanisa, sikuitwa kwa ajili ya watenda dhambi kule. Nimeitwa kwa ajili ya washirika waenda mbinguni. Bwana asifiwe. Huduma yangu ni kwa ajili ya lile kanisa lenye mpango wa kwenda hewani, ya kwamba ukitaka kwenda hewani siku ile ya mwisho ni lazima ukae kwenye mstari. Achana na hizi injili za feel good gospel. Nasema lazima uingie kwenye line hii. Bwana asifiwe. Uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Dhambi yenu ni nini? Kosa lenu ni lipi linalowafanya kweli mnaomba na kufunga, lakini amuombi sawa sawa? Njia sahihi ya kufunga Mungu anatueleza. Anasema walakini wanitafuta kila siku, upenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu. Wao hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Sio kwamba uko mtaani, morning glory upo, lunch hour upo, tukianzisha evening glory utakuwepo, lakini una shida moja ambayo ndio inakutesa. Unatafuta sana Mungu, kufunga, tuko pamoja, hukosi, kila jambo unalo, lakini unayo shida. Anasema mstari huu wa 3, anasema husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Hiyo ndio shida mlio nayo. Mnafunga sawa, lakini mnafunga kwa ajili ya anasa zenu. Unaweza kusema huwa sifanyagi anasa, hata disco siendi. Kuna anasa ambazo wewe huzijui. Kuna interest zako, hamu zako, kutaka kwako. Kama nilivyosema, kufunga ni kutafuta Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Wengi hawapendi Mungu awaongeleshe, awaambie vitabia vyao, awaambie udhaifu wao. Wanafunga kwa kumtazama jirani kwamba akome. Ukiona hajaamka unasema naumwa nini? Unafunga kwa ajili ya mambo ambayo unaona pale kazini, unamfungia mtu kwamba lazima akome yule mtu. Yule mtu sitaki nimuone. Nani alikwambia kushindana kwetu ni juu ya damu na nyama? Tunapigana na pepo wabaya, wakuu wa giza, wenye mamlaka katika ulimwengu wa roho. Haujui vita ulio nayo wewe. Wewe unafikiri ni huyo jirani yako, hujui lililoko nyuma yake. Shida sio huyo mume wako, sio shangazi yako. Ungeona orodha ya mapepo wabaya ambao wamejipanga kwa ajili yako, usingefanya mchezo. Ninapokuwa nawaombea watu huwa nasema, Mungu wangu, laiti watu wangejua kinachowawinda. Utakuta mtu anakuja anatetemeka, mtesi wangu ni huyu jirani yangu. Wewe ungeona vikosi vya pepo wabaya ambavyo vimekuandama, usingefanya mchezo kumwangalia tu ni huyo jirani yako. Kuna vita ambayo ni mbaya sana. Sasa mtu anakuwa na anasa zake, interest zake, mapenzi yake mwenyewe. Sasa Mungu anasema kinachowafanya mkose ni kwa sababu maombi yenu yamejaa ubinafsi. Sasa ni maombi, tunapofunga nini kinatokea? Anaendelea kusema, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana. Ukuta mtu kabisa anasema nitakufungia utaona. Hivyo si ni vita? Mtu yuko fire, napiga, napiga, lakini akilini mwake tu ni mama nani hii, akilini mwake ni yule fulani tu akome. Yaani unakuta tunamalizana humu humu, tunauana, tunatafunana, lakini sivyo Mungu alivyotuitia kufunga. Kuna kitu cha tofauti katika kufunga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaendelea kusema na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Haleluya. Haleluya. Lengo la kufunga ni sauti yetu ifike juu.
Na unajua kinachosababisha sauti isifike juu? Soma Isaya 59. Utasikia anachokisema. Maovu yenu, dhambi zenu zimewafarakanisha. Mungu hata hataki kusikia. Sasa watu wameng'ang'ana, wanafikiri wakipaza sauti sana ndio Mungu atasikia juu. Nasema Mungu hasikii kwa sauti zako, kwa kelele zako. Mungu anasikia pale maovu yatakayoondoka, dhambi zitakapoondoka. Kwa hiyo kitu cha kwanza, unapokuwa umefunga, Mungu anaanza kuongea na wewe. Unaanza kuona udhaifu wako, unaanza kuziona hasira zako, unaanza kuona madudu yako yote, ujinga ujinga wako wote unauona. Hapo watu hawapapendi, wanataka tu watiwe moyo, watiwe moyo. Nakwambia Mungu anaanza kukuchambua. Ndicho kitu ambacho nimegundua nikiwa kwenye maombi ya kufunga, hata nguo chafu chafu sizivae. Wakati ule niko bachelor, utakuta siku hiyo nitafanya usafi kila kona, najikuta ninapangua kitanda, nasafisha, nakagua, napanga kabati, ni nini kimekuja ndani. Kufunga kumeanza, kunaanza kunibadilisha mimi. Kufunga sio uangalie fulani abadilike, uone dalili fulani, kunaanza kukubadilisha wewe. Maana Mungu anataka kufanya mambo makubwa. Shida ni wewe mwenyewe, shida sio hao, shida sio wale, tatizo unalo wewe mwenyewe. Ndio maana ndani ya huu mfungo unaniona nimekuwa mpole sana. Mimi ni mnyenyekevu kweli kweli, kwa sababu Mungu ananinyoosha. Lakini nikishika maiki ni mkali sana. Sio mimi, usiniseme sana, ni Roho Mtakatifu anamshughulikia mtu hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiseme Asajile unatupiga, ni Roho Mtakatifu anakukumuta. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa umefunga, ni Mungu anaanza kukushape wewe, kukufanya uisikie sauti ya Mungu vizuri. Utaanza kusikia, ala, haka katabia uliko nako sio kazuri, umezidi uongo, umezidi hasira zako sio nzuri. Sasa wengine wakifunga ndio wanakuwa na jaziba. Mtoto amsemeshi kule ndani, hamjui niko kwenye mfungo, msinisumbue hapa. Anafoka foka, bado hujafunga ndugu yangu, umefunga kwa anasa zako mwenyewe. Lakini ukifunga, nakwambia kila mtu atasema siku hizi umekuwa mpole, siku hizi huna fujo sana, huyu baba nani, nini kimembadilisha? Maana kila kitu ni haleluya. Yale majibu ya nani kasema hayapo tena. Mama unakuwa ni mpole, tabia yako inakuwa ya tofauti. Sio niko kwenye mfungo, niko mlimani, msinichezee wewe. Bado hizo ni kwa anasa zako mwenyewe. Watu nimefunga hapo wananikasirisha kasirisha, nitawaonyesha. Wewe hizo ni anasa zako mwenyewe. Tunapokuwa kwenye mfungo tunabadilishwa sisi. Haleluya. Mungu anakutengeneza wewe. Mungu anakutengeneza wewe, maana wewe ndiyo ambaye una tatizo kubwa sana, ili majibu yako yasije. Anasema sasa, je, sasa ndio majibu ya kufunga ni nini? Kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi. Uko kufunga kwa anasa zako. Sasa sikia, mfungo ambao Mungu ameuchagua ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake. Kwanza nafsi inashughulikiwa. Nafsi yako inashughulikiwa. Unaanza kuviona vitu ambavyo hujawahi kiona. Ninapozungumza nafsi, ni yale uliojaza moyoni mwako: kutosamehe, uchungu, hasira. Akili yako inawaza vitu gani? Mungu anaanza kukubadilishia kabisa mawazo. Kwenye mfungo huu nilipokuwa nikiendelea, Mungu alianza kunikumbusha vitu vingine nilikuwa nikiwaza Marekani. Ninashangaa vinakuja. Mambo Mungu alikuwa ananionyesha, ninaona sasa yanawezekana. Wakati nimefika hapa niliona vingine ni kama vile niliviacha Marekani, lakini Mungu ananiambia hata hapa vinawezekana. Haijalishi unapingwa kiasi gani, hapa hapa vitatokea. Yaani nikakuta kila kitu kinaonekana, kila kitu kinaonekana wazi wazi. Unajua, unaweza ukapania kitu alafu ukazimwa mpaka ukasahau maono yako yote. Lakini unaporudi kwenye mfungo, vyote vinakuja live live.
Vyote vinakuja wazi wazi, vyote vinarejeshwa kwa sababu umetulia mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema kufungua vifungo. Anasema, je, utasema ni siku ya kufunga ya kukubaliwa na Bwana? Kwa hiyo unapokuwa umefunga, huu mstari wa 5 anasema kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi. Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Kwa hiyo kufunga ni kutafuta kukubalika na Mungu. Na ukitaka kukubalika na Mungu ni Isaya 59:1 kushuka pale, ndipo utajua nini kinamfanya Mungu akukubali. Sio tu kufunga alafu nasema sasa lazima nimkubalishe Mungu haya mambo. Unaanza kumsomea Mungu mambo kwamba si unaona nimefunga, Mungu kubali hili, kubali hili, kubali hili. Sio namna hiyo. Ni kufika mahali Mungu anaanza kukufunulia mapenzi yake. Anaanza kuambia huu ujinga acha, hiki waliwahi kukufanyia, kuna kifungo kiko kwenye maisha yako kinakutesa sana. Anasema je, utasema siku, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wakati ambao nira zinavunjika. Mababu walivyokushikilia, vile vitovu vilivyokamatwa kwenye migomba, ni wakati wa mambo Mungu kufunua kwamba kuna mizimu imekufuatilia, kuna maroho haya na haya, kuna maeneo. Hebu simama. Bwana asifiwe. Tunakwenda kuvunja nira, tunakwenda kuondoa vifungo mbalimbali ambavyo vimetufunga katika maisha yetu, vinasababisha adui atuonee katika maisha tuliyo nayo. Yes. Hallelujah. Yesu, nainua
Macho nikitazama ni wewe tu.
oh Baba,
Hallelujah.
ni wewe unayeweza kunitoa.
Yesu, nainua macho yangu
Yesu, shemetonoboko
nikitazama ni wewe tu. Hallelujah, Yesu. Yesu,
macho yangu.
nikitazama, hallelujah, Ima Yesu, Bwana, Mame, Mame, Ima Yesu, Yesu, oh, oh, nikitazama, hallelujah, Ima Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Hallelujah.
Samahani, mwenye gari CYK atoke hapo nje kaiangalie hiyo gari yake. Endelea. Hallelujah. Mika mondolobos.
Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Imondolobos.
Hallelujah, ima Yesu. Mimi nainua, nainua nikitazama, hallelujah,
Maisha yako katika jina la Yesu. Ripakata nakabosa, navunja hizo nila, navunja hizo nila, navunja hilo nila, kila nila iliyokushikilia kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia. Ropokosekita, tabia yoyote ulionayo, tabia yoyote inayokuzuilia neema zako, inayozuia baraka zako, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite kwa jina la Yesu. Lopokosakata lopropoko sendeleveta onomondorobokotenikana lemendorobokoposate zepremengendorobokotete. Ondoa kila nila, kila kifungo, kila tabia inayokurudisha nyuma, kila tabia inayokushikilia. Robosa repepekisakata, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Ipokotenisa ropotonokota lemeketenika, kila uovu kwenye maisha yangu unaonishikilia, kila tabia inayonishikilia, chochote cha adui kinachonishikilia kwenye maisha yangu, achia, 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 achia. Lobokoposata tonomokotenenda endelemendorobokota, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Nachoma, nachoma chochote kinachoshikilia maisha yangu, roho za mizimu, roho za kiukoo zinazoning'ang'ania, moto pite, moto pite. Limandorobosa sepeketenikido ondorobokotenikata la pa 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 lobokosekita, chochote cha adui kilichoshikilia maisha yako, chochote cha adui kilichoshikilia neema yako, chochote cha adui, tabia, tabia, tabia inayokung'ang'ania, tabia inayokung'ang'ania inampa uhalali shetani kwenye maisha yako, niachie, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafsi yangu funguka, nafsi yangu funguka, popote nafsi yako iliposhikiliwa. Wengine nafsi zao ziko makaburini, wengine nafsi zao ziko baharini. Natuma moto sasa, natuma moto sasa, moto pite, moto pite, moto pite, popote nafsi ilipokamatwa, popote nafsi iliposhikiliwa, moto pite, moto pite, chochote chenye uhalali katika maisha yako kikuachie, kikuachie kwa jina la Yesu. Rikapasa zopolononda eteneme kikobosata rika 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 ndoroboko posakata zemendorobokotenikata zemetetetetetete ondorobokoposakata. Haleluya! Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Imbeni robokoposakapata remendorobokopokosekata. Jehova ameniweka huru sasa. Jehova ameniweka huru sasa. Enemekepeketi mokona chenemesi. Yes.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima.
Hallelujah. Oh. Hallelujah. Imbeni kwa furaha.
Uko huru sasa, uko huru sasa, uko huru sasa, katika jina la Yesu. Wanaotaka kuokoka ni saa yao sasa. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, na mkataa shetani na mambo yake yote.
Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia sasa mimi niko huru, ni mali ya Yesu.
Kuanzia sasa mimi niko huru.
Tayari umeokoka. Haleluya. Baba Mtakatifu, nasema asante. Nashukuru hata kwa ajili ya watoto wetu wanaokwenda kufanya mitihani ya form 4 na hata mitihani mingine yoyote. Mkono wako usiwaache wala usiwapungukie. Ile roho inayotaka kuchukua future ya watu ninaikemea kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia. Moto upite kwenye mashule yote. Kila pepo wakuu wa giza waliosimama kuzuia neema ya watoto wetu, moto upite, moto upite, moto upite kwenye ile shule, moto upite kwenye lile darasa, moto upite katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zipite. Rima kapasata tona mokolimuza. Asante Bwana wa majeshi, kwa kuwa wewe ni mwema, hakika unakwenda kutenda mambo makuu. Rimo kosenderebelianta. Asante mfalme wa falme, sifa na heshima zina wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya Mungu ikutangulie kila uendapo. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Hakikisha Bwana ni mchungaji wako. Nakwambia una uhakika wema na fadhili zitakufuata kila kona utakayokwenda, utakuta wema umekufuatilia. Ufadhili wa Mungu utakufuata kila kona unayokwenda, ili mradi umemfanya Bwana kuwa mchungaji wako. Nasema hii neema inakuhusu. Nakwambia kila unapokwenda rehema za Mungu zitakuwa pamoja nawe. Baraka za Bwana atakuandalia meza mbele ya watesi wako. Utakula huku ukitazama watesi. Hiyo ni baraka za mtu ambaye amemfanya Bwana kuwa kiongozi wake. Nenda na hiyo neema, nenda na hizo baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shangilie Bwana. Mungu abariki matoleo yako unayokwenda kuyatoa, sadaka unayoitoa, Mungu aibariki katika jina la Yesu. Na wale ambao wenye mahitaji binafsi, tunaendelea hapa. Barikiwe na Bwana.